Wa Neema TV ni yetu sote.
Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, tuko ndani ya Mtoto wa Neema TV. Unayemsikia hapa si mwingine ni yule wako kipenzi, naitwa kwa jina la Mwali, na nyuma ya kamera tuko na Johnson Johnson. Kwenye exclusive yetu ya leo tumemtembelea msanii wetu mpendwa, msanii wetu ambaye anafanya vizuri sana nchini Kakuma. Ni msanii ambaye ana trend sana, ngoma zake zina hiti. Unachotakiwa kufanya ni kwenda YouTube channel yetu, subscribe, comment and share. Young Baba, mambo?
Poa sana.
Kwanza niseme big up sana kuona siku ya leo nimekaa na msanii wetu wa kambi, msanii ambaye ana trend, ambaye anafanya vizuri sana. Big up.
Asante.
Young Baba, wewe ni msanii ambaye una trend sana. Nataka tujue mawili matatu kutoka kwako. Kama msanii ambaye ni msanii ambaye una hit vizuri, unaimba vizuri, lakini kwenye audition yetu hapa ya Kakuma Got Talent niliona ulienda pale ukaperform, lakini mwisho wa siku ukaanguka. Kama msanii ulijisikiaje?
Kwanza nashukuru watu wenye wanaandaga Got Talent, wanainua vijana kama sisi wenye tumeanzia chini, na japokuwa hatujafika mahali, lakini kwenye tumefika saa hii tunajivunia, ama wenzetu wanajivunia sisi. So kulingana na mimi sikujinini, kwa sababu kuna watu wanaimba, lakini ukumbuke ile ni audition, ile ni Got Talent. So kuna vitu vingi vinaangaliliwa. So mwisho wa siku kishatoka unasema tu alhamdulillah, kwa sababu huwezi jua ulitoka kwa sababu gani ama kwa hii kwa ni gani. So unashukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwenye nilifika sio kubaya na iko tu fit.
Oh, big up sana Young Baba, ijapokuwa ulianguka lakini naona unazidi kutia hata vijana wenzako pia moyo.
Yeah, na imani na muombaga tu Mwenyezi Mungu niweze kufika kwenye mimi nataka, ili na mimi niinue watu wangu wenye wako nyuma.
Vizuri sana Young Baba. Yaani unatamani pia na wewe uje uinue vijana wenzako ambao wako nyuma, ambao pia wanahaswa, wanapambana kupambania ndoto zao.
Yeah, hiyo ndo ndoto yangu hata mimi.
Young Baba, wewe kama msanii, kuna EP yako hivi karibuni uliiachia. Tunataka kujua hiyo EP yako ilifanya vipi, mapokezi yake yalikuwaje?
Mapokezi yalikuwa sawa na nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sidhani kama hapa kwenye area yetu, ama niseme kama Kakuma kwetu hapa kwenye tunaishi, kama kuna msanii amewaitoa EP kama yenye nilitoa mimi, kwa sababu nilitoka hapa nikaenda huko. Sijaiona msanii anapanda ndege kwenda kufanya vitu vyake kutoka hapa, lakini mimi nilipanda ndege kwenda na kurudi ili tu kufanya kitu changu kikiwe poa na nikitolee mahali pazuri, na ilifanya vizuri pia, wewe unaona.
Mi niseme kwanza ongera zako. Hizo ni ongera zako, lakini hapo unaposema eti wewe EP yako ilifanya vizuri sana hapa kwetu Kakuma kuzidi za watu wengine, kama msanii unajichukuliaje na ama unajisikiaje unaposikia ngoma zako zina trend, na hapo mwenyewe unatuhakikishia kabisa EP yako ilifanya vizuri sana kuliko za watu wengine?
Sio tu hata Kakuma peke yake, tunasema Kenya mzima na nchi, kwa sababu zinapigwa ngoma zangu, zinapigwa, wananitumia maclips, zinapigwa kwa maradio. So hapo unaona, unajua kitu kizuri tu kenyewe kinajionyesha. So ndio maana nasema tu ilienda vizuri.
Oh, big up Young Baba. Kuna msanii ambao ulimshirikisha kwenye ngoma yako na ni msanii wa kike anaitwa kwa jina la Natali. Nataka kujua tu kiufupi huyo msichana akoje? Unajua watu wanaamini mtu anapoanza kufanya sanaa ya mziki ama hata movie, wanaamini kabisa mtu huyo amekuwa malaya, amekuwa mtundu. Nataka kujua ukifanya kazi na msichana yoyote yule ambaye anaimba, lazima mdeti naye, mpite kwanza kwenye mahusiano alafu kazi baadaye?
Hapana, siamini hata kwanza, hata mimi sikuwa najuana naye. Mimi nimempata studio anachukua ngoma yake, na mimi nilikuwa nimeendea ngoma yangu, nikamsikia venye anaimba, nikapenda venye anaimba, nikamwomba namba, nikamwambia nitamcheck. So kufika nyumbani nilipanga tu na nikaona hiyo ngoma tu anastahili kuwa ndani. So na unaona ndo hit song kwenye iliingia, yani kwa ma hit songs zenye niko nazo hata yenyewe iko ndani.
Yaani hiyo ngoma ambayo ulimshirikisha Natali ndo ngoma kabisa ambayo ilibeba albamu yako.
Yeah, of course yenyewe saa hii ndo naweza sema ilibeba, ilishikilia, kwa sababu ndo ilikuwa ni kama key ya hiyo EP, kwa sababu EP inaitwa My Dream na ngoma ilikuwa inaitwa My Dream. So Nadhani ndo ilikuwa kia ya nini. Na watu wenye wanasema sijui eti wasichana wakiingia kwenye mziki mti umalaya, hapana, siamini hivyo mimi, kwa sababu chochote vile, hata msichana asipokuwa mwimbaji, kama ni malaya ni malaya, kama sio malaya si malaya. So mimi siaminingi vitu kama hizo.
Ya ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikiliza hapa, niko naye Young Baba, unasikia maoni yake. Kuna watu wengine wanasema mtu anapoingia kwenye kazi ya sanaa amekuwa kabisa ni kahaba, lakini kabisa yeye amesema amelikanusha hilo. Young Baba, neno moja kwa mashabiki zako, watu wanakutazama kwa sasa, unawaambia nini?
Oh guys, nawapenda sana, nawashukuru sana. Naona nimeachia ngoma yangu, mmeipokea vizuri, na appreciate sana. EP yangu mlipokea vizuri, mapokezi ya ngoma yangu ya video naona mmepokea vizuri, na ninawaahidi hapa tu karibuni tu nitaachilia ngoma nyingine kutoka kwa EP, kwa sababu hiyo yenye niliachilia haikuwa kwa EP, nilitaka tu kuwapigia kwa sababu nilikuwa nimekaa muda mrefu sana bila kufanya kitu, ndo nikaamua kufanya hivyo. Mnajua nilikuja nikahojiwa, nikasema venye ma video zangu zienda zikifutika, ngoma zangu enda kutuangusha, lakini saa hii niko tu fiti, nishapata watu wenye tunafanya kazi na wao vizuri, na mtegemee kila, hakuna miezi itakuwa inapita bila kuachilia kitu, video na kila kitu. So nawapenda guys, shukrani kwenu.
Young Baba, tunataka tufahamu kitu kimoja, nataka tuwe mkweli kwetu, nataka nijue Young Baba uko kwenye mahusiano?
Ndio.
Sasa mbona unacheka?
Ndio, niko kwenye mahusiano.
Uko kwenye mahusiano. Lakini tetesi za chini chini watu wanasema uko kwenye mahusiano na Zuchu wa Fizi. Tunataka tujue ukweli kuhusu hilo.
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Kwa nini hapana?
Niko kwenye mahusiano lakini sio Zuchu.
Uko kwenye mahusiano lakini sio Zuchu. Hivi karibuni wewe uliposti jicho la Zuchu, ukasema atakayemfahamu utampa zawadi. Lakini kwa uchunguzi wangu mimi nilikuja kujua kabisa yule mwanamke ulimposti ni Zuchu.
Ni rafiki yangu.
Ni Zuchu.
Rafiki yangu.
Ah, ni Zuchu.
Rafiki yangu.
Rafiki yako mgani? Na ile jicho tulijua kabisa ni jicho la Zuchu.
Si ni rafiki yangu. Sasa kuposti mtu sio unajua wewe umeniuliza uko kwa mahusiano. So unafikiria kama niko kwa mahusiano na yeye?
Wewe unasema rafiki yako ni nani? Ni Zuchu ama ni mtu mwingine?
Rafiki yangu, ni rafiki yangu.
Zuchu ni rafiki yako.
Yeah.
Ukaposti jicho la Zuchu.
Hiyo ni kuchangamsha kwenye mtandao, unachangamshanga sana. So mimi nilikuwa nataka mashabiki zangu nione venye wananifuatilia. So walifanya vizuri na mwenye alishinda na nilikuwa nimeweka tu, na mwenye alishinda nilimzawadia zawadi yake.
Lakini pale uliandika mke wako mtarajiwa. Na unakuwa sana na mazoea ya kumposti Zuchu na ukisema ni mke wako mtarajiwa. Vipi kuhusu hilo?
Umechoma, umedanganya.
Mimi sijasema uongo, nasema ukweli. Vipi kuhusu hilo?
Hakuna kitu chenye niliweka mke wangu. Hakuna.
Mimi niko na uhakika, niliona posti yako kabisa ukiandika ukisema huyu ni mke wangu mtarajiwa.
Ni rafiki yangu. Ogopa Mungu basi.
Mimi mwenyewe namuogopa huyo Mungu na nampenda sana.
Ogopa Mungu. Sio si kusema mke, nilisema tu mwenye anaweza jua ni jicho, kwa sababu nilizoom sana nikasema mwenye anaweza jua nitampatia zawadi. So wengi walisema tofauti sana, lakini kuna mmoja alipata na akapata zawadi. Na sio kusema ati ni mke wangu ama tuna date, hapana, rafiki yangu.
Lakini ni Zuchu.
Ya, ni rafiki yangu.
Wewe unachotaka, mimi nachotaka uniambie ndio ni Zuchu basi.
Mgani sasa?
Hilo jicho la nani? La Zuchu basi.
Wewe ulikuwa wewe ulisema uliona, ulifuatilia kila story kwenye mtandao.
Mimi nataka wewe uhakikishe.
Sasa wewe ulifuatilia kwenye mtandao ni pale pale tu. Yaani mimi niliposti jicho na so niliuliza ni nani na hata mimi mwenyewe sijui.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu, japokuwa Young Baba amekataa kusema ukweli, lakini sisi wapenzi watazamaji tunajua lile ni jicho la Zuchu.
Rafiki yangu.
Rafiki yako.
Rafiki yangu.
Young Baba anakataa.
Mtoto wa Neema TV, ni yetu sote.